Ladies and gentlemen, today we are back again in KG Chipande, sio? Mazee, na nawaambia guys, make sure you subscribe, like and share our comment. Kama kawa kama dawa, niko na Kanairo.
Yeah man, yeah man. Uko vipi bro?
Niko fiti na mie brother.
Kawiki kamekupelekaje raundi hii?
Si nikapatana na mwanadada wa 254 anaongea na hasira juu,
Kimekimbia sana. Ndo nimeona jana mazee mzuka mbaya sana. Mzuka. Ndo nimeona jo alikuwa na ngori huyo mwanadada huyo.
but she had a point, unajua alikuwa na point kwa sababu alikuwa anaambia kitu ambacho nilipenda kwake, alikuwa yuko vizuri, anaongea anasema bana, kama level yako ni ya chini, wewe na wale wa chini.
Bas, yeah. By the way, jana nimemuelewa vizuri sababu enyewe alikuwa na point kubwa sana manzee.
Exactly. Kama level yako ni ya chini bana, enda nao wa chini, na kama ni ya juu, enda nao wa juu, sio?
Usiende mali mali wezani yani, nacheki.
Bas, bas, bas,
Yani in short inafaa uplay na ligi yako yani.
Kabisa kabisa. Afu leo umedraw, lakini tusiongelee kuhusu story.
Ah, Chelsea manzee jo bado Chelsea.
Some people ambao lazima hao, yani hata ufanye mazuri vipi bro, hata ufanye vipi mazuri, lazima atakuongelea vibaya. Kanairo, hata uwe mzuri vipi, hata hata yani
Yani hiyo kitu yani
no matter what you are going to do
sa in short hiyo kitu nimeona iko everywhere in this world.
Na nini
Si hapa peke yake, iko USA, iko Europe, iko Africa, yani iko huku hivi Gulf, yani it is everywhere.
unaona yani,
Ni kama ugonjwa fulani yani.
ngoja nikupe mfano mzuri ambao uko Raila alisimama akasema nataka unga urudi 100.
100 100 shillings.
Mzee Ruto naye pia akaleta unga 100. Raila alisema nini unajua? Nataka wa 50.
Yani hakuna kukubaliana hata kidogo.
Bro, hakuna mtu ambaye ata appreciate. Na hii unafikiri inaletwa na nini sababu? That people are not appreciating yani ile effort yako ambayo unaiweka kwao.
By the way, binadamu wengi yani in short in this life just live your own life manzee, and just chase your own destiny and create your own destiny, because hawa si hata ukiamua kusacrifice for them, they'll still don't show any appreciation manzee.
Kabisa. Yeah. Hata utoe kidney bro, but still bado atakuja atasema Kanairo ni mbaya.
Hata ufanye nini manzee, sikudanganyi, binadamu ni ngumu sana kumfurahisha.
Exactly. Yeah, sure.
Inafaa unajua kitu kama hiyo ya manzee.
True, true, true. Na sasa kama tukiendelea tukienda kwa mpango kama tuseme ni kwa community. Kwa community ukifanya kitu fulani at that time hawatasema Kanairo ni mzuri. Watangoja udedi labda.
Watangoja udedi ndio mtu ajitokeze hapo hivyo aseme ati na pledge kubuy coffin. Yani watu kuanga na ma fake promises all over.
Ah, basi sasa ile uzuri yako ukifanya watu hawatakusifia pale ukiwa, unajua, of which that's mi hiyo ndio shida yangu kubwa.
Hawezi kusifia hapo,
So guys, please comment there so that tuwapashe hawa watu ambao kila kitu utakachokifanya wewe hakuna siku watakubaliana na wewe, ama yani waseme tu enyewe huyu mtu amefanya ABCD na amefanya poa.
Itakuwa ni kama yani unaweka yani mavikwazo malawama, sababu unapata yani watu wengi ni kama watu waliumbwa tu hivyo manzee.
Na nafikiri kitu gani inaweza change watu kaa
Hawezi change binadamu msee.
that's it also na pia.
Yaani binadamu ni yeye mwenyewe tu aamue tu kubadilisha mienendo zake, lakini wewe mwenyewe ukiamua kumbadilisha it can't work.
Kanairo, unajua maana ya hasidi?
Hasidi yani ni mtu okay, I know that word na najua kila kitu, lakini sasa sijui kuexplain, but najua hasidi.
Unaweza nipa scenario ya mtu ambaye ni hasidi?
Hasidi ni kama msee najua hasidi ni, lakini sasa sijui kuieleza.
Sasa ukiambia mtu wewe ni hasidi wewe,
Wewe ni hasidi, mtu mla watu.
huwa umemwona na nini mpaka kumwambia hivyo sasa?
Hasidi ni kama Judas yani, ni kama msaliti kidesign.
Una ngoja nikupe scenario ya hasidi alafu niambie hasidi ni nini. Kuna jamaa mmoja ambaye ni hasidi.
Yeah man.
Sawa?
Ah.
Sasa hii ni hadithi nakupa. Sasa huyu hasidi alienda ambiwa, yani kuna kama king fulani hivi alimwambia bana, wewe ukitaka kitu kimoja, yani huyu mwenzako akitaka kitu kimoja, wewe nitakufanyia vitu vingapi? Viwili. Yani no, wewe ukitaka kitu kimoja nitakupa kimoja, huyu mwenzako nifanyie viwili. Yani wewe ukitaka kimoja nitakufanyia hicho kimoja, lakini nikifanya hicho jambo nitakufanyia kimoja, huyu nitampa viwili. So wewe nikikupa simu moja, ukisema nipe simu nitakupa simu moja.
Yeah.
Huyu mwenzako nitampa simu ngapi?
Mbili.
Ukisema unataka Land Cruiser nitakupa Land Cruiser moja, mwenzako nimpe Land Cruiser mbili.
Moja. Umwenzako nitampe mbili. Yeah.
So useme ile kitu nataka. Ukiniambia nikuvunje mguu, nitakuvunja mmoja. Mwenzako nivunje ngapi?
Mbili.
So ile kitu nataka wewe moja, mwenzako nampa mbili. So hasidi akacheki, da, nikitaka mimi nyumba moja, mwenzangu atapewa nyumba mbili. Mimi nikitaka helikopta moja, mwenzangu atapewa mbili. Jamaa akajua alisema nini? Alisema nitoboe jicho moja.
Mwenzangu atabolewa mbili.
Ndio yeye aishe kabisa, ushaelewa? Huyo ndo hasidi sasa. Ushaelewa?
Okay, so in short hasidi unamaanisha nini in general, yani design kama hiyo?
Hasidi ni yule ambaye hataki mwenzake mazuri.
Oh, hasidi ni mtu hataki. Oh.
Hasidi ni mwenye ambaye yani hata ufanye nini, hawezi kutakia mazuri. Hata umuonyeshe kwamba oh, Kanairo bana, mimi siko hivyo ndugu yangu. Lakini bado tu atakuona wewe ni hasidi tu. Yani yeye atakuona wewe. Na wengine wamezaliwa hivyo.
Yeah, man.
It's natural. Yeah, so si mpaka wenyewe pia wanajua kwamba mimi sipendi kwa hivi.
Oh, ndio maana Meja anasemanga we ni hasidi mtu mla watu.
Bas,
Sasa nimeelewa hiyo line,
so it's, yani ni hivyo, yani wako hivyo, yani you cannot change them. So hapo ni waombe Mwenyezi Mungu tu awasaidie wageuke, lakini wamezaliwa hivyo. Mpaka wenyewe wengine huwa hawapendi hiyo kitu wako nayo, lakini wanajipata tu iko hivyo.
lakini ako nao natural.
Akisikia tu Kanairo amenunua iPhone, roho yake
Kuna kitu anasikia.
Anasikia jungu fulani limempiga la pa. Understand eh? Mpaka kitu ukisikia Kanairo siku hizi amepandishwa cheo.
Inamkuta ile kitu.
Alafu pia kuna ile sipendi nikute, but why? Why?
Kuna kitu inamuuma ndani wake.
Yeah, sure.
Na kama binadamu manzee, hiyo roho si mzuri.
Si kitu fiti ya kabisa, si kitu fiti. Na guys, sisemi utagi yule mtu mbona unamjua hivyo, lakini mfikishie yule ujumbe yule mtu ambaye yuko hivyo, na umwambie mazee, kitu pekee naweza msaidia niombe Mwenyezi Mungu hiyo kitu itoke, au sio? Kwa sababu anaweza sababisha mpaka umauti, unajua?
Hiyo ni bad spirit hiyo. Mbaya sana.
Anaweza kusababisha wewe ukawa mpaka mgonjwa.
Alafu yeye mwenyewe atakuja kuregret baadaye akisema ati singefanya hiyo kitu, lakini ishafanyika. Yeah, manze.
So guys, today we don't have a lot, lakini tutakuja tena tuelezee
Waja.